Huyu ninayemuona hapa bila shaka ni mbunge wa wapi, sijui ni waziri FUMAU ndani ya jumba.
Simiyu.
Naam, unajua unapovaa suti miondoko na hata kuongea pia kunabadilika, unachanganya changanya na Kiingereza.
Ndio.
You know what I'm saying, my brother? Today unajua mechi zinakuwa ngumu.
Bwana unakuwa kaka Kelina Yanga sasa.
Mimi niwaambie, unajua unapovaa suti unakuwa tofauti. Sijui nifahamu. Yaani hata ukiitwa niite sasa kifumau nimevaa nguo za kawaida niite.
FUMAU.
Niite sasa nikiwa nimevaa suti.
FUMAU mashairi.
Kuna njia unageuka afu unamalizia haujui. Naam.
Bwana FUMAU pamoja na Putin, hongereni kwa matokeo ambayo mmeyapata.
Naam, asante, tunashukuru na sisi tulitarajia.
Tunashukuru sana.
Kagera hawezi kutuzuia. Mimi siwezi kuvaa suti afu Kagera eti aje from nowhere aje kunizuia. Kwa nini muuza sukari aje ampagawishe mtu aliyotoka Dodoma?
Kweli.
Kagera hawezi kuwazuia lakini kwa tabu sana FUMAU.
Sims simu tumeziona zinaita.
Kwa tabu hata kwao pia alitukazia, lakini simu kumbe Kagera ndo waliiba. Hatimaye Mudathir ameitrack tumeipata. Na niwaambie tu.
Na ile simu blaza, ile simu sio ya kawaida unajua. Ile simu ni iPhone tunda.
Tunda.
Bwana simu imepatikana leo.
Yes.
Simu mimi niseme tu. Na leo nawapa siri, na leo naweka wazi, ninawapa siri.
Ndio.
Mfalme wa Chamanzi ni mmoja Mudathiri, kiungo Mzanzibari, mpira anaujua, si mwingine Mudathiri, Kagera ndo kawaua.
Ya haya. Ndio. Ndio.
FUMAU mashairi wananchi.
FUMAU mshairi mbunge bwana.
Kwa hapo tunaongezea tena.
Kidogo
FUMAU mshairi mbunge wa
FUMAU mashairi.
mbunge.
Bini Mjeje.
Ndio.
Haujui. Naam, sasa hivi kuna protocol unaona?
Bwana hii noma.
Uvaivai tu suti afu ukakosa peni.
Mradi kweli.
Lazima uwe na peni ya kuandika document, nimetoka kusaini mikataba mbalimbali, tujue kombe letu tunalizungusha kwa ndege, kwa hiyo ulikuwa unaenda kuchukua vibali vya kutembea angani.
Na hii Bwana wino ushamwagika kwa kutumia hii peni.
Tayari sasa mimi niweke kaboshen hapo.
Mchezaji gani?
Siri hiyo.
Sauti haitoki.
Rastamani moja utajua wewe Aweso Aweso au Kibudi utajua wewe.
Sauti haitoki. Lakini tayari tushamtia suti tayari ishamsainisha yule jamaa na tayari tushamalizana. Na mimi ndo nilipewa hiyo sekta.
Ila Rastamani moja.
Ukiachana na mchezo ambao umeucheza na point ambazo mlikuwa mnazihitaji katika mchezo huu wa leo. Sasa hivi kuna hii ligi nyingine, dabi hii ya kiatu cha ufungaji bora, Feisal pamoja na Aziz Ki.
Feisal achukue viatu vingine tu vya kama kuna bahati bukuku, iko kiatu kivue cha Rose Muhando sijui, lakini kiatu cha ufungaji bora mimi sidhani kama anaweza kuchukua.
Charles Mwando labda na kile cha Kagere.
Niwaambie tu Aziz Ki, niwaambie tu labda achukue kiatu hichi, nitamkopesha Feisal.
Na cha Kagere.
Tampa hiki hapa Feisal.
Utamkopesha?
Hiki ndo kiatu ambacho unaweza kuchukua ukaja nyumbani ukakichukua, lakini kiatu cha unachogombana na Aziz Ki huwezi kukibeba ndugu yangu.
Muda wote. Yes. Sio kweli.
Azizi leo ameshindwa kufunga.
Ameshindwa kufunga, watoto wametukazia. Game na Mtibwa anaenda kushinda. Do or die.
Sasa kesho mnyama anacheza na Azam.
Anashinda Jibril Sila.
Kesho sila. Kesho sila.
Wewe kwanza matokeo yupi ambayo unahitaji kuona matokeo mpira unamalizika na ameibuka na ushindi?
Wote naonea huruma. Wewe unamtabiria nani?
Kesho.
Bwana Putin Yanga.
Kesho bwana Sila. Huyu bwana Feitoto.
Nani nataka kwanza kufahamu wewe utakuwa upande upi? Mnyama au Azam?
Kesho mimi mdogo wangu saizi Azam.
Wewe FUMAU?
Mimi huruma Azam namuonea huruma.
Sasa katika Azam pale magoli sasa. Feisal akifunga hawezi kwa
Sila kaka, Sila bwana.
Jibril Sila kaka. Fei unamwombea ashinde nini bwana wewe?
Sisi Feitoto kiukweli hatutaki ashinde.
Unajua kuna kitu watu waelewe, unaweza kutuona tuna roho mbaya, hatuna roho mbaya. Mtoto wako hajala.
Ni kweli.
Unaenda kumpa mtoto wa jirani
sasa
Wa jirani.
chakula.
uzalendo Faisal mtoto wa nyumbani.
Uzalendo kwa hiyo kwa sababu yule mwanangu nimemzaa, eti mama yake asimpe chakula, akampe mtoto wa jirani kwa sababu mwanae wa kumzaa.
Si sawa.
Mwanao unamwacha na kufa njaa. Mpe kwanza mwanao afu then baadaye. Kwa hiyo mimi na dedicate kwa Stephane Aziz Ki afu baadaye Aziz Ki, Feisal Salum.
Pesa. Lakini kwa kesho Sila.
Kwa kesho Jibril Sila.
Naam.
Sila. Yaani kesho tunataka Azam ashinde. Lakini Azam anavyoshinda, ashinde Sila. Asishinde nani? Feitoto.
FUMAU mashairi tuliona Mwalimu Gamondi leo kawa kama mbogo. Kama zile movie za wapi zile?
Zile movie za Kiargentina. Mimi niwaambie tu, mwalimu amekasirika na vitu anavyovifanya si vizuri. Kocha anachezesha kama anachezesha watoto bwana.
Ukiona
Si sawa.
Mpira ule wa kipa anatema mara kwanza mara pili unaingia goli. Goli anashinda unakataa goli la wazi. Gamondi amekasirika tangu ametoka katika ardhi ya Julius Kambarage Nyerere kwa mara ya kwanza.
Leo kasirika sana.
Kwa nini kakasirika? Vitu unavyochezesha mpira wa ovyo hautakiwi vile, si sawa.
Si sawa.
Mimi sijapenda kiukweli.
Hebu ni shairi moja kwa Gamondi atulize munkali.
Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimeno na nona vikolo mbwenzo ndindini.
Ndio. Ndio.
Gamondi usije kununa, Yanga tutakupa ushindi basi.
Ndio.
Hala.
Kwa Kwa mantikio FUMAU, tutegemee kuona huu mtoko ukiendelea nao katika mechi zijazo.
Hiyo tunaendelea.
Amina, mpaka namaliza. Mpaka namaliza. Na suti ninazo nyingi.
Kesho pia kesho tavaa suti.
Kibendera leo jinsi alivyochezesha, kama hawezi ile kazi aniambie nimpe nimwajiri, kwa sababu sasa hivi tayari kampuni Dodoma ya kushonesha suti.
Tuna kampuni yetu Dodoma. Ya kushonesha suti.
Kwa hiyo nimpe kipengele hayo anani design.
Tunampeleka tu.
Na hii suti bei gani? Juu mpaka chini.
Juu mimi nisikudanganye. Gharama yake dola 500.
Kuanzia peni.
Tununua dola.
Dola 500 koti, suruali dola 300.
Kiatu bado hujamalizia.
Kiatu dola 100. Sijui unanifahamu?
Saa hiyo na peni hiyo.
Sasa unaigusa hii.
Utapotea.
Sasa unaigusa. Hii nimenunua China sehemu moja inaitwa Haiha.
Mwambie dola ngapi? Mwambie dola ngapi?
China sehemu moja inaitwa Haiha.
Umekosea. Dola ngapi mwambie?
Naam. Dola 800. Na hizi pete haujui.
Toto sasa.
Koma sava
Jumla sasa. Jumla nataka unipigie jumla hapo FUMAU.
jumla.
Mjumlishe dola zote zile.
Si nimwagiza mtu. Kwa hiyo nilimpa hela.
Kwa hiyo kujali kama amekupiga au hajakupiga.
Sijui mimi nina pesa natoa tu.
Alafu blaza unakosea.
Vitu kama hivyo.
Boss.
Wewe.
Yaani boss hata kitu cha 2000 ukimuuzia 10,000 hashangai.
Kwa kawaida.
Yaani mtu mwenye hela hashangai.
Kwake kawaida.
Kwa hiyo huyu ana hela, ukianza kumuuliza sijui nini, au amepigwa hajapigwa.
Alafu nina miondoko yangu ya kuondoka.
Yes.
Na miondoko yangu.
Unakuwa muonyeshe kwani wa kifedha.
Huo muondoko wa FUMAU yupi sasa?
Wa suti.
FUMAU ndani ya jumba au?
Huu FUMAU ndani ya nini? Ndani ya jumba suti yani.
Bwana mpenzi mtazamaji, FUMAU Mashairi mashabiki wa Yanga akiondoka hapa katika eneo hili la uwanja wa Chamazi Complex.
Naam.